Madawa hazina mamlaka, unazikemea zinaenda. Hata kama ni mama mzazi, usitake kujua, mfanyia yeye riswa huko kwa nyumba, anguke chini. Ukiona ni wasiwasi sana, piga simu, pepo itatolewa kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Bwana asifiwe. Maana kunaye Mwokozi anayefanya hizi zote. Kunaye Mungu kiongozi ambaye anafanya hizi zote. Tunapoangalia katika Danieli, wakati mfalme Dario alishindwa akamtupa katika tundu la simba, anakuja anashangaa, huyu tundu la moto, huyu mtu hata hajaungua, hata kanywele kamoja akajaungua, mavazi peke yake iko tu vile iko. Anashangaa, huyu nani huyu? Hizi ni pepo ama nini? Akakumbuka ya kwamba hizi ni nguvu za Mungu anayeishi. Huyu ni Mungu wa Danieli. Baadaye alifanya nini? Wenye walisaidiana kumtupa, hao sasa ndio walishikwa wakatupwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Wenye walikuwa wamemshika wakimweka hapo, hao ndio Mungu aligeuza akasema, si ni nyinyi eh, sasa nyinyi ingieni. Hivyo hivyo ndivyo waganga na wachawi wa kwenu wa ukoo ya kwenu watafanywa. Hata kama ni baba yako ni mama yako, wewe usitake kujua, wacha aende ili na wewe ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Sio wewe unaua, ni Mungu anasema wakati wako umefika. Ulimzaa huyu, ulimzaa huyu na huyu, umewafunga, waachilie, wewe nenda nao wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie ati ni nani, hata kama ni ndugu yako, ni dada yako, ni nani anakutesa, amekufunga, unalia mchana na usiku je huyo mtu. Semeni haleluya. Ambia Bwana, sitaki kujua ni nani. Ambia Mungu ya kwamba ile nahitaji ni unifungue, nisonge mbele, ufungue watoto wangu wasome, ufungue watoto wangu wasipotelee kwa magamu. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa na mtoto na unaona ameanza kupenda video, huyo mtoto anapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kupenda kwake, sio akili zake, tayari nyota yake ilishaanza kuharibiwa. Ni wakati usimame umtetee, ni wakati umlete mbele za Bwana ili ya kwamba Bwana naye amsaidie, amuweke kwa msingi ambayo yeye mwenyewe alimpangia. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Kristo, tusihangaike na tunajua njia. Tusiache watoto wetu wateseke na tushajua njia. Tuko na bahati sana kwamba tushajua ni jinsi vipi tunaweza fanya ili kukomboa nyumba zetu. Ni vipi unaweza fanya ili kukomboa jamii. Tumikia hii nafasi. Wakati ambapo uko na nafasi hivi, itumikie. Vunjika ndani ya moyo wako, lilia Bwana, mwambie nahitaji hii, mwambie nateseka hivi, mwambie njia zangu ni mbaya, mwambie naishi katika huzuni. Bila shaka yeye kama Mungu anaenda kukukomboa. Semeni haleluya. Yeye mwenyewe anaenda kukujalia na atakujibu, na utahakikisha ya kwamba kweli kunaye Mungu, kweli kunaye Mwokozi, kweli kunaye anayetenda, naye atabaki akiitwa yeye ni Mungu. Atabaki jina lake likiinuliwa, kwa kuwa matendo yake wewe utayaona na macho yako. Utaona anapokutendea, utaona ishara jinsi vile anavyofanya kazi, na utabaki ukiwa na shangwe, ukiinua jina lake, utabaki ukimtumikia, utabaki kwamba unaishi maisha ya furaha ambayo haina mitego. Waganga wanakaa kando, wachawi wanakaa kando. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Mpendwa Mkristo, ni wakati ya kwamba umuite Mungu. Ni wakati ya kwamba ukuje mbele za Bwana, unyenyekee mbele zake, umwambie ni vipi unahitaji akutendee. Bila shaka yeye atakuwa anaenda kutendea. Bila shaka yeye anaenda kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.